Dakika 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam zimetamatika, tukishuhudia Yanga Sports Club akipata ushindi mbele ya mtani wake wa jadi Simba Sports Club, na magoli yote ambayo yamekwisha kufungwa kwenye mchezo huu yamefungwa jumla ya mabao 6, Yanga akifunga mabao 5, wakati huo Simba akifunga goli moja. Tunakwenda kukuwekea magoli yote hapa katika YouTube yetu na tunakuonyesha namna ambavyo ilivyokuwa, lakini ni makosa gani ambayo yalifanywa na safu ya ulinzi ya Simba hadi kuruhusu jumla ya mabao 5. Hakika siku hii ya leo safu ya ulinzi ya Simba imefanya makosa makubwa sana, namna ambavyo wamefanya defense yao na wamefanikiwa kuondoka na kile ambacho wamekivuna. Safu ya ushambuliaji pamoja na viungo wa Yanga walitumia makosa ya Simba waliyofanya dakika za mapema na zile dakika za kipindi cha pili, hivyo wakawa wanafanya counter attack, lakini pia wamekuwa wakipiga zile vipas ndani ya goli kwa ajili ya kuruhusu na kupata mabao 5. Yanga walitangulia kupata goli kutoka kwa Kennedy Musonda dakika ya 3. Baada ya hapo Kibu Dennis akaisawazishia Simba dakika ya 9 na kipindi cha kwanza kikatamatika goli 1-1. Moja kwa moja filimbi ya mwamuzi Ahmed Arajiga ikasikika kwenye kipindi cha pili. Ndipo hapo mvua ya magoli ikaanza kushuka kwenye lango la Simba golini, akikaa Salum Aishi Manula akicheza mchezo wake wa kwanza toka alipoumia, na leo hii imekuwa sio siku nzuri kwake. Maxi Mpia Nzengeli akafunga goli dakika ya 64. Kisha baada ya Maxi kufunga goli dakika 64 akafata Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou akafunga goli dakika 73. Moja kwa moja Maxi Mpia Nzengeli tena akajirejea kwenye nyavu za Simba Sports Club na kutandika goli dakika 77. Hapo zikawa goli 4-1. Jitihada za Simba kutafuta goli la kurudisha zikagonga mwamba, wakapiga ni kupige, saka ni kusake, tukishuhudia mpira ukikosa utulivu kwenye timu zote mbili. Kisha Simba wakaingia tena kwenye mtego wa Yanga baada ya kuingia kwa kijana mdogo Clement Mzize ambaye ameonekana akitoa asisti marizawa kabisa, huku pasi za Stephane Aziz Ki hii leo zikipeleka kilio kikubwa kwa Simba Sports Club wala wana lunyasi. Ndipo hapo pasi iliyopigwa na kuingizwa ndani ya box ilipozaa penati. Penati ya Yanga ilikuwa ya neema kweli kweli, maana Pacome Zouzoua dakika 87 akachukua jukumu la kupiga penati, yeye macho kauso na Aishi Salum Manula, kisha akamhamisha upande Manula na kuiandikia Yanga goli la 5. Hakika watu wengi wamekuwa waamini hichi ambacho kimetokea, lakini kila mmoja anahitajika kuamini ya kwamba Yanga ameshinda goli 5, wakati huo Simba akiondoka na goli moja tu. Tuambie, ushindi huu wa Yanga dhidi ya Simba unaupokea ukiwa wapi? Full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo ikaamuliwa na jumla magoli 6, Simba mwenyeji 1, Yanga Sports Club 5.